Ama hakika unaweza ukafikiri labda au ukadhani kwamba labda mtu anaweza kafanya kitu fulani kwa kuonewa au kwa sababu ni mtu maarufu au ni mtu wa namna gani, lakini kiukweli katika tasnia ya muziki sasa hivi, tasnia ya movie, kwenye hizo movie, lakini vitu vingi sana na hata sehemu za wanasiasa, vitu vingi sana vimekamatwa na ulimwengu wa Illuminati, hasa hasa katika serikali, lakini katika swala zima la wasanii au waigizaji au wacheza mpira, wanasoka na vitu na watu wengine au wasanii wengine wamekamatwa sana na ulimwengu wa Freemasonry. Na katika huu wimbo wa Diamond Platnumz, ukiangalia baadhi ya sehemu ambazo zinaonekana ni ishara nyingi sana za kifreemason ambazo zipo kwa mtu mwingine hawezi kuzielewa. Kama unavyoweza kuona hiyo picha, hiyo ni alama ya vidole na pamoja na jinsi alivyoweka vidole hivyo ni alama tosha kabisa za Freemason jinsi wanavyozitumia. Na kama unahisi labda unaongea vitu ambavyo sivyo, unaweza kuingia kwenye mtandao ukagoogle kwamba ishara za Freemasonry au Freemasonry signs. Angalia hicho kidole ya jinsi alivyokiweka mtazamaji, hicho kidole alivyokikunja na jinsi alivyoweka anavyofanya. Na ukiangalia katika hiyo video yake ya Kanyaga, huwezi ukaielewa kwa urahisi sana mpaka uende kuifuatilia taratibu. Utagundua kwamba huyu jamaa anatumia ishara nyingi sana za Freemasonry. Sijui kama yeye amejiunga au la, lakini mimi ninachozungumzia kwamba ishara zilizotumika humu nyingi za Illuminati ya Freemasonry. Ukitazama hapo alipokaa na jinsi alivyoweka vidole vyake, mtazamaji, utaelewa ni nini ambacho kinazungumzwa. Na hawa jamaa wako very busy kwa ajili ya kukamata ulimwengu na vitu vingine jinsi inavyokuwa inakamatwa, mtazamaji. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia na ukagundua kwamba hivyo viashiria vilivyopo humu vinatosha kabisa, vinaonyesha ishara nyingi sana za Freemasonry, na ukagundua kabisa, ukajua kabisa kwamba ulimwengu jinsi unavyotumika sasa hivi, unavyotumiwa, unatumiwa sana na wasanii, wanasiasa na watu maarufu wengine, na hata matajiri wanatumia sana hizo ishara. Kama unaweza kuona ukaona hizo jinsi alivyokaa hapo na alivyonyosha hivyo vidole vyake, utaelewa ni nini ambacho kinazungumzwa hapa. Na kama una maoni yoyote, una chochote cha kuongea, unaweza ukazungumza au ukatoa maoni yako hapo kama anaonewa au la. Lakini ishara nyingi zimetumika ni za Freemason katika huo wimbo wake. Basi toa maoni yako ukaeleza nini ambacho unakizungumzia kuhusiana na huyu msanii. Kiukweli anafanya vizuri sana na anajitahidi, anajituma, yuko vizuri kabisa. Kwa hiyo unaweza ukatoa maoni yako mtazamaji. Ulikuwa na mimi Msadati. Basi bye bye na tukutane tena kipindi kijacho. Asante na usisite kutazama video zingine ambazo zimekuwa huko nyuma. Bye bye.